Hii, Mheshimiwa Rais, inategemea sana uhifadhi wa maliasili, lakini pia uendelezaji wa miundombinu ambayo itawezesha shughuli za utalii kufanyika. Kwenye eneo la uhifadhi wa maliasili, Mheshimiwa Rais, hapa Kisarawe na mkoa wa Pwani kuna maeneo mengi yaliyohifadhiwa ambayo yanatoa mito ambayo inaenda kutengeneza bonde la mto Rufiji ambalo maji yake yanatumika kuzalisha umeme katika bwawa la Nyerere. Lakini pia uwepo wa hifadhi ya taifa ya Nyerere ni fursa ya utalii kwa mkoa wa Pwani, hususan wilaya ya Kisarawe, lakini pia jiji la Dar es Salaam. Mheshimiwa mbunge ndugu Jafo amezungumzia changamoto ya barabara ya kutoka uwanja wa ndege wa kimataifa wa Julius Nyerere kwenda mpaka kwenye hifadhi ya taifa ya Nyerere, takriban kilomita 160. Katika stretch hiyo kilomita 50 tayari zina lami. Lakini nilikuwa napitia kitabu cha utekelezaji wa ilani ya uchaguzi cha Mheshimiwa Jafo, nimeona pale tayari barabara hii ya kutoka uwanja wa taifa wa Nyerere kwenda hifadhi ya taifa ya Nyerere ameita hii barabara The Great Nyerere Road kwenye kitabu kile. Ni ndoto iliyo njema, na mimi Mheshimiwa Rais kama msaidizi wako ninayesimamia sekta ya uhifadhi na kuendeleza utalii, ninaomba sana kwa niaba ya Mheshimiwa Jafo na kwa niaba ya wananchi wa Kisarawe na mkoa mzima wa Pwani, uitazame barabara hii kimkakati zaidi, kwa sababu sio tu ni barabara ya kuwapeleka hawa Wazaramo mjini kushangaa magorofa, lakini ni barabara itakayowaleta wazungu kwenda Nyerere National Park kushangaa wanyama wetu. Kwa hivyo Mheshimiwa Rais, barabara hii ni ya kimkakati sana, na mimi ninaomba nitilie mkazo eneo hili ili uipe uzito, waziri wa ujenzi aipe uzito. Bahati nzuri imo kwenye ilani ya uchaguzi ya chama chetu, ninaamini kwenye awamu inayokuja itaendelea kuwemo. Basi ujenzi ufanyike haraka ili tuweze kupata faida ya shughuli za kiutalii katika eneo hili la ukanda huu wa Pwani, hususan hii sekta ya Matambwe iliyopo kwenye hifadhi ya taifa ya Nyerere. Na nimalizie tu kwa kumpongeza sana mkuu wetu wa wilaya ya Kisarawe kwa jitihada mbalimbali anazozifanya kuhamasisha shughuli za uhifadhi akishirikiana na kamati yake ya ulinzi na usalama. Migogoro midogo midogo iliyokuwepo siku za nyuma kwenye msitu wa Kazimzumbwi, msitu wa Pugu pamoja na msitu wa Vikindu ambao tumeipandisha hadhi kuwa misitu ya mazingira asilia, sasa imepungua sana. Kamati ya ulinzi ya Kisarawe, kwa niaba ya wizara ninawashukuru sana, endeleeni kutupa ushirikiano huo. Asanteni sana.